Hai, jina langu ninaitwa Samuel Magehema, mtumishi wa Mungu. Ninakukaribisha ndugu mpendwa mtazamaji unayetufuatilia katika vipindi vyetu vya Njia Media. Usiache kusubscribe channel yetu ya online TV Njia Media. Hii ni channel ambayo inaweza kukusaidia kupata elimu, kumjua Mungu zaidi, kujua siri za ufalme na kujua mambo mengi ya kifamilia na kimaisha kwa ujumla wake. Leo natamani nikaongelee kumbe uimbaji binafsi ni ushetani. Sasa leo wako watu wanadiriki kusema kwamba yani mimi kanisa fulani nitafia hapo, au dini fulani nitafia hapo. Wako watu leo wanadiriki kusema yani Mungu wa fulani mimi unitoi. Unasahau kwamba huyo mtu hujatambua kwa uzuri na uhalisia wake kwamba na yeye ni mtu kama ulivyo wewe mtu. Watu wengi imani zao wameziweka kwa watu, lakini kumbe imani yako inategemea msingi thabiti ili uweze kumuona Mungu, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kushinda ya dunia. Wakati wewe mwimbaji unajaribu kumtumikia Mungu, unajaribu kuimba, yako mambo mengi sana ya kukukatisha tamaa. Wakati unaimba, wakati mwingine unaweza ukaonekana kwamba unachoimba akieleweki mbele za watu. Lakini yule ambaye anaimba kwa namna ya kufurahisha, kwa namna ya kuburudisha, utaona anafurahiwa sana. Lakini mimi nikutie moyo, usiache kufanya kile ambacho unasikia ndani, kwa sababu ndicho Mungu alichokusudia. Haijalishi kinapendwa au hakipendwi. Fanya madamu unajua kwamba unasikia kutoka ndani ule wito. Endelea kuimba. Usikatishwe tamaa na mazingira. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Usitoke kwenye njia, usitoke kwenye kusudi la Mungu ukafanya kwa sababu dunia inataka vitu viende kwa mfumo fulani. Wakati dunia inataka kuelekea sehemu fulani, kumbe ni siri au ni mpango mkakati wa kidini kudhoofisha kilicho cha Mungu. Wengine hawajitambui sana, ila wanafanya kwa kuiga mkumbo. Wanaenda wanaona kwamba ndio digitali au ndio ukisasa au ndio uhalisia. Lakini uhalisia wa mtu anayeujua ni Mungu peke yake. Uhalisia wa utumishi wako, uhalisia wa uimbaji wako anayeujua ni Mungu. Na unaweza ukaimba usinifurahishe mimi, lakini wimbo wako ukamsaidia mtu fulani Kigoma. Unaweza ukaimba tusifurahie sisi tulioko hapa, lakini wimbo wako ukamfungua mtu Dar es Salaam. Kwa hiyo usiache kumtumikia Mungu. Nasema vision and mission of Jesus. Mpango mkakati wa Yesu duniani ilikuwa ni nini? Na unaweza ukajifunza, Yesu alikuja hapa duniani. Huduma yake ilikuwa ni ya miaka 3. Lakini utaona mpaka dakika hii, miaka 2000 iliyopita, tunataja huduma ya Yesu iliyodumu kwa miaka 3. Kilichokuwa kimefanyika ilikuwa ni uhalisia, ulikuwa ni msingi, ilikuwa ni dira ya namna gani tuishi huku duniani katika kumpendeza Mungu. Sasa dini zimekuwa na mifumo mingi sana ya namna ya kutafuta kumpendeza Mungu. Lakini ukitaka kumpendeza Mungu kwa uhalisia, fuata neno la Mungu. Kioo chako kiwe ni Yesu Kristo. Nyayo zako zimfuate Yesu Kristo. Utafunguka mambo mengi. Dini zisikusumbue. Dini nilishasema hata hapo nyuma, dini zilikuwepo, madhehebu yalikuwepo, zisikusumbue. Tafuta ile kusudi la Yesu. Je, unafanyika mwanafunzi? Unamjua Yesu? Anaingia ndani yako? Anakuwezesha? Unapata afya? Unapata maarifa ya kuweza kumpinga shetani? Unapata maarifa ya kuweza kujua hiki hakifai, hiki kinafaa? Unapata maarifa ya kuweza kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako? Maana pasipo nguvu ya Mungu hakuna jambo utaliweza.
Ndio maana leo tunaona hata maaskofu, hata mitume, hata manabii wanaanguka dhambini, wanafanya uharibifu, wako kwenye dini, ni dini tu, lakini mpango wa Yesu si dini. Mission and vision of Jesus. Jifunze vizuri neno la Mungu, itakusaidia sana. Usikate tamaa. Leo nimekufungua, lazima ufahamu, upate ufahamu. Ukishaona watu wanapendelea dini ya kwao, hao ndo wenye ubinafsi kamili wa kishetani na kipepo, kwa sababu hawamtukuzi Mungu, wanatukuza dini yao. Ili ujue huyu mtu anamjua Mungu, hautaona anasifia dini yake, hautaona anasifia vitu vyake. Wanasema mfalme ajipiganii, akishajitambua yeye ni mfalme anatoa maagizo. Sasa leo dini nyingi sana zimekuwa na mbinu nyingi za kujitetea ili tu watu wao wasiondoke kwao, kwa sababu wao wanategemea watu. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwimbaji na huduma yako ni bora ukawa, nasisitizaga hili wakati wote, ni bora ukawa na watu wawili au watano ambao unajua hawa ninawatengeneza kuwa wanafunzi, kuliko ukawaza kujaza watu wengi na kujenga jengo kubwa la kanisa ukajaza watu ukasema sasa namtumikia Mungu. Unafurahisha dini tu na maaskofu wako, unafurahisha na watu wengine wanaokuona, lakini ni kweli Mungu ndo ametaka ufanye hivyo? Una uhakika na hao unaowasimamia watafika mbinguni? Unaoongoza katika njia sahihi? Au umejikuta na umetokezea kwenye dini na madhehebu? Dini zinafuga watu. Wewe uko mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa 10. Upo kanisani, unasema upo kanisani, unamwabudu Mungu. Tukikufuatilia na miaka yote bado haujamjua Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kutafuta kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa uhalisia, kwa sababu watu wanafuga watu, lakini Yesu anawafungua watu. Ukifunguliwa kwa neema ya Kristo, utaijua kweli, utakuwa huru, tena huru kweli kweli. Unajua huku duniani kila mtu ana imani, kila mwanadamu ana imani, hakunaga mtu asiye na imani, isipokuwa kinachotofautisha, kuna watu wanaikosea imani. Ana imani lakini anaikosea imani. Kuikosea imani ni pale ambapo unaweka imani yako kwenye kitu kisicho sahihi. Unaweka imani yako kwa watu, unaweka imani yako kwenye dini, unaweka imani yako kwenye mfumo fulani wa kibinadamu ambao binadamu wameuweka, wewe unauamini, unaona ndio mfumo na njia sahihi ya kimungu. Au unaweka imani yako, wengine imani zao wanaweza kaweka hata kwenye mizimu, hata mahali popote, lakini kila mtu anayo imani, ila watu wanaikosea imani. Sasa ukitaka kujua una imani iliyo thabiti au una imani iliyo sahihi, imani ya kweli inajenga uzima, inajenga upendo. Imani ya kweli, ukiwa na imani ya kweli utasikia kuwa na uzima. Ukiwa na imani ya kweli utasikia kuwa na upendo. Ukiwa na imani ya kweli inakupa furaha. Kwa hiyo ukijitafuta, hebu angalia, una furaha, una upendo na watu wengine. Ukikosa hivyo vitu, ina maana imani yako sio ya kweli, kwa sababu huwezi ukawa na imani ya kweli ukawachukia watu fulani. Huwezi ukawa na imani ya kweli ukachukia dini fulani. Huwezi ukawa na imani ya kweli ukakosa furaha. Lakini kila mtu anayo imani. Ndugu yangu, ninaamini umejifunza, ninaamini umetambua ubinafsi au mwimbaji binafsi na ubinafsi wake ambao umetafsiriwa na baadhi ya watu wa dini. Utaelewa kwamba hawa watu wanatengeneza technique za kunufaisha maisha yao, lakini sio kumtangaza Kristo kwa uhalisia wake. Wanaona ni hasara sana. Wewe umeimba, mtu anaenda kubarikiwa huko, alafu wewe huko unapata nini? Lakini kumbe yule anapobarikiwa, umetangaza Injili, umemtangaza Kristo, na hiyo Umeifanya ni injili iliyo thabiti. Sio mimi nikuhubirie nikukalishe hapo ili uniletee mapato. Nadhani tumeelewana. Dini na madhehebu na mpango mkakati wa Yesu Kristo. Mwimbaji, nikutie moyo, usikate tamaa, usiache kumtumikia Mungu. Angalia leo waimbaji tuliokuwa tunawafahamu. Ninaweza nikakupa mfano wa wachache tu. Unaweza ukawaona watumishi wa Mungu leo, wakina Christina Shusho, wakina Bahati Bukuku, wakina Boni Mwaitege, wakina Marehemu Ephraim Mwensasu, wakina Abiudi Mishori. Yani wako watumishi wa Mungu wengi, lakini ukiwafuatilia walikuwa ni waimbaji na bado wanaimba, lakini ni watumishi wa Mungu na wanamtumikia Mungu kwa uhalisia. Sasa hapo usianze kufananisha mazingira yako na mtazamo wako wa fikra za dini na madhehebu kwa namna wanavyoweza kumlenga mtu mmoja mmoja na kumzungumzia kwa mtizamo wao, kwa sababu kila mmoja na mtizamo wake. Kumbuka, anayesema ni mwanadamu, anayemnyoshea kidole mwingine naye ni mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu, kila mmoja ana mapungufu. Unani wewe unayeweza kumnyoshea kidole mwingine? Je, una uhakika gani na maisha yako wewe? Mimi nafikiri wangekuwa ni watumishi wa Mungu sahihi, wasingekuwa wananyoshea vidole wengine, isipokuwa wangekuwa wanawaombea au wangekuwa wanaongea nao kwa hekima. Kwa hiyo ukishaona hata mtu ambaye anadili sana na watu wengine kuliko kudili na kutangaza kukaa kwenye mpango wa Kristo. Maana mpango wa Kristo ulikuwa sio kuwaongelea wengine, ni kuihubiri Injili. Nadhani ukizungumzia Injili utanielewa. Kuhubiri Injili sio kusema wewe umefanya hivi, wewe sijui hivi. Yesu hakuwa na hizo. Hizo zote tunazikuta ni sarakasi za huku duniani. Alafu wakati wengine, watu wengine ni watumishi ambao wameaminiwa na watu wao. Kwa hiyo wao wakiongea, hata watu wao wanaona lile waliloliongea ndilo la Mungu. Lakini wanasahau kwamba hao pia ni wanadamu na wako kwenye dini kama dini zingine. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kukufungua, uendelee kupata ufahamu, uendelee kumjua Kristo, uendelee kujua mpango wa Mungu, uendelee kujua kusudi la Yesu Kristo kwenye maisha yako, ili uendelee kuwa na afya na akili yako itafanyika kuwa bora na itafanyika kuwa manufaa kwa watu wengine. Usikubali kufungwa kwenye mifumo ya kidini na madhehebu. Mungu akubariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Samuel Magehema. Usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kujifunza, na usiache kutoa komenti yako hapo. Karibu, toa komenti yako, maoni, unataka kujifunza zaidi, unataka kujua zaidi, mawasiliano yetu yako hapo. Karibu, Mungu akubariki sana. Hii ni Njia Media Online TV. Asante.